Angusha zinazozuia baraka zangu, ninaomba Bwana angusha. Ninaomba Bwana angushe kila kuta kwa maisha yako. Angusha umasikini, angusha magonjwa, angusha kila kuta zote, tunaomba Bwana angusha. Baba, ninaomba ukapate kuangusha kila kuta zote. Ninaomba ukapate kuangusha kila kuta zote, kila aina yote ya ukuta siku ya leo, adhuhuri ya leo. Ninaomba Bwana ukapate kuangusha kuta zinazozuia baraka zetu, maisha yetu, ndoa zetu, watoto wetu, baraka zetu, mafanikio yetu. Ninaomba leo ukaangusha katika jina la Yesu. Baba, tembea ukiangusha na kupromosha kila kuta, ukasema umetupa uwezo na mamlaka ya kushusha kila ngome na kuangusha. Ninaomba ukaangusha kwa utukufu wako. Neno lako ninaomba Bwana likatembea wakati huu sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen. Pata wale wamesema saa 10 naona watakuwa sawa. Hao ndio manabii huenda wao ni 45. The book of Isaiah 45. The book of Isaiah. Isaiah alikuwa ako katika the Old Testament. Isaiah ni nabii wa Mungu. Kuna unabii Bwana analeta kwa maisha yako. Adhuhuri ya leo kuna unabii Bwana analeta katika maisha yako. Haijalishi wale walitangulia waliongea nini, ama walikutambiria mabaya, ama walinena unabii wa aina gani, lakini ule unaokuja adhuhuri ya leo ni unabii ulio sahihi. Ninaomba leo upatane na unabii wa leo ulio sahihi. Hao ambao walikutabiria nabii ambazo ni fake, wakakuambia utaolewa na hujawahi olewa, sasa hizo wachana nazo. Wakakwambia utaendesha gari lakini bado hata kisululu baiskeli hauna, wachana nao. Lakini leo kuna unabii sahihi Bwana anaenda kuachilia kwako. Wakakuambia utaanza kazi na bado hujawahi anza kazi, miaka 20, miaka 10, miaka 5. Ninaomba kwa jina Baba nisiwahi tabiri ikose kutimia. Kai, maana sitaki kunena unabii feki. Sitaki kunena unabii feki. Maana najua kinywa changu ina nguvu. It is the word of God. Haya, si tumekuwa tukitabiri biashara, pesa ati ile mshahara na napata iwezi. Akwapi lose not. Mungu afungue njia mingi za kuleta pesa.
Amen.
Si Mungu afungue njia mingi tofauti tofauti za kuleta channel tofauti tofauti za kuleta pesa kwa maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Wacha kukaa ukiangalia mshahara. Wacha kukaa ukiangalia payslip. Kampuni inaweza chomeka. Ama muhindi aende kwa Ulaya. Muhindi nenda Ulaya mwafrika apate baraka. Muhindi anaweza enda. Na wewe uko hapo ukiangalia. Ninaomba Mungu afungue channels mingi, mingi, mingi za kuleta fedha kwa maisha yako.
Amen.
Ninaomba Mungu afungue channels mingi. Mimi kama ni biashara uache kukua na moja. Mungu afungue mingi. Pande hii wakikosa kuuza, pande ile wanauza. Haleluya.
Amen.
Pande ile wakikaukiwa kule wanauza sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mahesabu inaingiana na tuna balance equation. Haleluya. Weekend tulikuwa tuna not weekend, weekend tulikuwa tuna balance. Nisomea Isaiah chapter 45 kuanzia mahali pale. Arabeshi. Andiko lasema nini?
Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi,
Haya ndiyo Bwana amwambiaye Koreshi. Koreshi ni wewe.
masihi wake kuume, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume,
Masihi wake ambaye nimemshika mkono wake wa kuume
ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme,
ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme
ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa.
ili kufungua milango mbele yake. Hata malango. Hebu tulia pale. Mungu anasema hivi na Koreshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Koreshi alikuwa, huu ni unabii Mungu anatoa, si nabii. Sasa Isaya ni nabii, lakini Mungu anatoa unabii kupitia kwa Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anasema nini? Alimpa Isaya unabii kuhusu mfalme Koreshi. Koreshi alikuwa ni mfalme na hakuwa Mwisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ule unabii anapewa ni kwa ajili ya Waisraeli.
Si lazima ati nabii wa kwenu ndiye akutabirie. Si lazima ati ndiye Mluya akutabirie. Si lazima ati Mkamba ndiye akutabirie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akatumana neno la unabii kwa Isaya kwa ajili ya Koreshi. Bwana Yesu asifiwe, ambaye alikuwa ni mfalme wakati ule. Kwa nini? Kwa sababu ya wana wa Israeli, ili akaweze kuwakomboa kuwatoka pale katika ile nchi na kuwaleta katika Yerusalemu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alikuwa anatolewa unabii. Ninaomba jioni ya leo mbingu ikupe unabii sahihi.
Amen.
Na maandiko, neno la Mungu linasema nini? Ya kwamba nimemshika mkono wake wa kuume. Mungu atakuwa amekushika mkono wako wa kuume.
Amen.
You are not alone. Hauko peke yako, una Mungu, Mungu ako nawe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko nasema nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata mbele yako na fungwa. Kwa hivyo Mungu anaambia nini Koreshi? Ya kwamba kuna wafalme wengine, lakini atampatia uwezo na mamlaka ya kutiisha wale wengine ili kufungua malango yaliyofungwa. Wewe Mungu anataka leo akupe mamlaka ya kwamba hayo malango yamefungwa ukapate kuyafungua. Maandiko inasema ni Koreshi akaambiwa, enda ukatoe wana wa Israeli wa Misri, watu wa Israeli, na wewe si Misri. Bwana Yesu asifiwe. Ukawaleta katika kutoka nchi ya uhamisho, uwalete Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba leo Mungu akutoe mahali ambapo upo akupeleke mahali pengine. Ninaomba Mungu leo akupatie direction, akupatie mwamuko, akupatie direction nyingine.
Yes.
Na akamwambia nini? Maandiko inaelezea wale ambao umesoma Biblia mkafafanua, maana hapa haijaelezwa. Koreshi alikuwa ni mfalme. Na hivyo basi kuna wafalme wengi. Ndipo maana anaambiwa wewe ni mfalme lakini hauko peke yako, nitakushika kwa mkono wa kuume. You are not alone. Hauko peke yako. Ninaomba leo Mungu akushike kwa mkono wako wa kuume.
Amen.
Kwa maana atakupatia mamlaka hata juu ya wale ambao wako na mamlaka. Ukiwa na mamlaka, Kasongo ako na mamlaka, na sasa wewe jiangalie. Sasa wewe ni Koreshi. Siku ya leo sio Koreshi anaongeleshwa, ni wewe. Unabii unaotolewa ni wako. Sema ni wa kwangu.
Ni wa kwangu.
Sema huu nabii nitaupokea.
Huu unabii nitaupokea.
Na malango yaliyofungwa mbele yangu yakapata kufunguliwa na yasifungwe tena.
Na malango yaliyo.
Maandiko inasema ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme. Sikia, ni mfalme lakini kuna wengine viuno vyao vitafanywa nini? Viuno ni nini? Viuno ni nini? Eh? Viuno ni nini? Eh? Msomi, wasomi. Wewe hauna kiuno. Sasa mnafikiria nini? Hamuna viuno. What are you trying to think? Hauna kiuno. Basi wangoja nini? Mambo ndio haya, unafaa kuwa umenishikia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema natalegeza viuno vya wafalme. What does that mean? Sikilegezwa, wewe ushawaiona mtu amegongwa na akavunjwa mbavu hapa? Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kwa jina la Yesu, hata kama ni wakubwa kuliko wewe, Bwana afungue nati za viuno. Bwana alegeze, Bwana alegeze. Hata kama wamekutangulia wako na mamlaka, leo Bwana atakupatia mamlaka na Bwana ataenda kulegeza hao walio mbele yako.
Amen.
Viuno, viuno, viuno. Sema zitalegezwa.
Zitalegezwa.
Zikilegezwa hawawezi tena. Wakuu wa anga wakilegezwa viuno hawawezi amuka wala hawawezi tembea. Hao ambao wanakuonea kwa hiyo kazi, kwa hiyo biashara kisirani kila wakati, walekezwe viuno waende nyumbani.
Amen.
Maana they will not be able to work.
Kabisa.
Tunaelewana? Ni viuno zililegezwa, don't mind. Hayo kusema ati wakavutwa. Viuno ndizo zililegezwa. Wakikuwa hawawezi kanyanga wafanye kazi wa kampuni ya muhindi, wataenda nyumbani. Sema wataenda nyumbani. Ninaomba hata katika taifa la Kenya watu walegezwe viuno ili wakapate kutii Yesu tulio naye. Sema amen.
Amen.
Hii. Sema walegezwe.
Walegezwe.
Nimekuambia vizuri, Koreshi ni mfalme na bado kuna wafalme ambao wameteka nyara wa Israeli, nao ndio anatumwa kwake kwao. Unatumwa mahali ambapo Mungu anataka ufike na lazima ufike. Mungu anataka kutume kwa hiyo kazi. Mungu anataka kutume kwa hiyo biashara. Lakini hata kuna wakubwa wako mbele yako. Hao ndio Mungu anasema leo ni kulegezwa viuno.
Amen.
Hawataweza, hawataweza. Hawataweza zile vita, hawataweza kusimama mbele yako. Hawatakabiliana na wewe.
Maana maandiko inasema nitatiisha mataifa mbele yake, mimi nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake. Wakilegezwa ndiposa milango yako inafunguka.
Amen.
Lazima wapunguzwe speed ndio malango yako yafunguke.
Amen.
Masherehe yao yakose kuwa maana, yakuwe mannerless. Ni mannerless yani meaningless. Which is which. Ongea ile utaongea. Maana Bwana atakabiliana, Bwana atalegeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo Mungu atafanya kazi ukiwa umetulia. Leo Mungu atakuandalia kwa watu walio mbele yako ukiwa naye amekushika kwa mkono wa kuume.
Amen.
Don't struggle. Wacha kupambana hivi. Wacha kung'ang'ana namna hiyo, Patrick. Ati unakumbushwa na simu na mnakuanga na siasa. Basi yako watatu. Hebu simama, simama pale.
Amen.
Wale wanaume walikuja hapa hawajui kuvaa. Hebu kulegezwa.
Ninaomba waliozuia maisha yako wapate kutiishwa, wapate kutiishwa. Ninaomba wale ambao wanasema hauwezi ukawa mtu wa maana wapate kutiishwa kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Kaa chini. Hiyo kapicha kweli na unapenda kukaweka Facebook. Na ameweka sweta, hata hajui sweta inawekangwa wapi. Kuonyesha vitu vya nenge haina kutwate mwanzeo kwa ya mzee mwana hii. Hii angetoa wapi? Hii angetoa, lakini maana anafanya mfano. Hii ni kubwa nayo, hii maana ni ya pesa. Akiwa anaweka hivi. Hata wakati kuna jua sweta iko wapi? Hata wakati kuna baridi iko wapi?
Hapo.
Hata usiku sweta iko wapi?
Hapo.
Na anapiga picha na hata anjali. Hata anjui mtu anajipanganga anatoa vitu, anatoa mizigo ingine ndio apigwe picha zimati. Mizigo iko wapi? Ninaomba Yesu akutue hiyo mizigo.
Ninaomba Yesu akutue hiyo mizigo. Ni maana ni mizigo ambayo haina maana kwa maisha yako. Ninaomba Bwana atiishe kila mizigo walioweka kwa maisha yako ipate kuanguka chini. Sema yeye. Sema kila mizigo.
Mizigo uliopepeshwa wacha Bwana akaitiishe.
Wacha ile imebaki mizigo Bwana akaitiishe. Sema Bwana aitiishe.
Bwana
Sema hata magonjwa Bwana atiishe.
hata
Sema umasikini Bwana atiishe.
Masiana hii sasa mnasheka ni picha kala gani? Kala ijulikani ilipotea. Na wewe hata ukipiga picha hujui unaweza unachoma kamera, unachoma kamera. They did not know that. Hata hakuona hivyo akifunga trouser na binding wire. He felt that he was good. Alikuwa sawa.
Unadhani uko sawa lakini hauko sawa. Ninaomba ule roho ambao uliwekwa unaona uko sawa upate kutiishwa.
Amen.
Kuna maroho ambao mengine tumewekelewa, tunaona tuko sawa lakini hatuko sawa. Ninaomba yapate kutiishwa leo. Ninaomba yapate kutiishwa leo. Ninaomba yapate kutiishwa leo. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Akaambiwa Koreshi, utawatisha wafalme. Ninaomba wakubwa wako watiishe.
Amen.
Hao wanajigambanga kwenu wako na pesa, wewe una. Ninaomba watiishwe.
Kwa jina la Yesu.
Hao wanasemanga walikutangulia, ninaomba watiishwe.
Kwa jina la Yesu.
Kuna mtu nilikuambia utainuka kwenu, wengine wakikuja chini.
Amen.
Haujanisikia? Haya ndio hiyo, poke. Take it. Kunja rika shalaboza. Kuja tena nikuongezee hii mafuta.
Kuna watu kwa maisha yako raya kanda. Kuna watu kwa maisha yako utaenda juu akirudi chini. Sema iko rifai.
Iko rifai.
Ninaomba mchana wa leo, wengine uliona wametangulia wakienda chini, wewe ushindi kwenda juu. Ninaomba majirani wako wakienda chini, unaenda juu. Sema Bwana atatiisha.
Bwana atatiisha.
Kwa jina la Yesu.
Hao ndio wanaitwa wafalme, wale ambao walifika. We ni mfalme bado, lakini we ni mnyonge. Kuna wale wako mbele yako. Wewe ni muombeshi, lakini bado kuna wale wako mbele yako, kwa maana ulitiishwa. Leo wao ndio watatiishwa.
Kwa jina la Yesu.
Hii ya rabu zaka.
Wewe ni nabii.